Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Yemen. Mimi ni Ramadhani Fupi. Wapiganaji wa Kihoudh kutoka nchini Yemen ni kama vile wamekunywa maji ya bendera. Wapiganaji hao wa Kihoudh wamesema kwamba kama Israel itatumia nafasi ya msaada kutoka Marekani katika kukiuka makubaliano ya usitishaji wa vita huko Gaza, basi watambue kuwa watakutana na dhahama mbele yao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kiongozi mkuu wa Kihoudh Abdul Malik Al-Houthi, inasema kwamba wapiganaji hao wanafuatilia kwa ukaribu kuhusu makubaliano ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza na wanaona jinsi ambavyo Israel inavyoshindwa kutekeleza majukumu yake. Ikiwa Israel itatumia uungaji mkono wake inayopata kutoka Marekani, wakumbuke kwamba sisi tupo na tupo tayari kwa ajili ya mashambulizi. Tuna aina nyingi sana ya silaha, tutaishambulia Israel, alisema kiongozi huyo wa Kihoudh. Abdul Malik Al-Houthi ameongeza kuwa wakati huu Wahouthi hawapo tayari kuona taifa lolote la Kiarabu likishambuliwa na Israel na kwamba wanamgambo hao wapo tayari kwa mapambano muda wowote. Al-Houthi pia amebainisha kwamba kitendo cha Israel kusalia kwenye mhimili wa Rafah ni sawa na ukiukwaji wa wazi wa mikataba iliyopita kati ya Misri na Israel. Aidha, kiongozi huyo amesema kwamba mpaka sasa Israel inasonga mbele katika majimbo matatu ya kusini mwa Syria. Pia ametoa onyo juu ya mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Israel katika maeneo hayo, akisema kwamba ipo siku Israel watalipa hiki wanachokifanya kwa sasa. Al-Houthi amesema kwamba Marekani na Israel wanahalalisha uharamu wa Israel juu ya kuvunja kwa makusudi haki za Waislamu, wakiamini kwamba hakuna atakayejibu chokochoko zao, lakini mkae mkijua kwamba tupo tayari kujibu lolote kufuatia hujuma zitakazofanywa na taifa la Israel, alisema kiongozi huyo wa Kihoudh. Itakumbukwa Wahouthi waliachana na mashambulizi dhidi ya Israel baada ya kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na wapiganaji wa Hamas, lakini kutokana na hiki kinachofanywa na Israel katika ukingo wa Magharibi na Syria, basi Wahouthi wamesema kwamba watazaliwa upya, wataibuka upya siku za hivi karibuni, wakisema kwamba Israel itakutana na dhahama nzito mbele yao. Mfuatiliaji wa Fupi Media, endelea kufuatilia chaneli hii ili uweze kufahamu mengi. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Ramadhani Fupi.